Sasa hivi mambo ni safi pale Msimbazi, ambapo klabu hiyo imekubali kukaa meza moja na kuweza kujadili na mchezaji Clatous Chota Chama, na amefikia makubaliano ya kuweza kuweka mambo sawa. Chama atasalia kwa msimu ujao kuweza kuendelea ndani ya klabu ya Simba, ambapo hapo awali aliweza kupokea ofa kutoka ndani ya klabu ya Yanga na walifanya mchakato kwa kuweza kuongea naye kuhakikisha dili lake linakamilika, lakini kwa sasa klabu ya Simba wamefanya kila kitu kila namna kuweza kuhakikisha Chama anabaki, kwa sababu Chama ufalme wake bado upo pale pale, ufalme bado upo, na msimu ujao tutaendelea kumuona akikipiga ndani ya klabu ya Simba. Kwa hivyo basi mambo yaliweza kuwa sawa, ambapo Chama mwenyewe aliweza kuzungumza kwamba kutokana na ofa aliyopewa basi inabidi aondoke, lakini sasa klabu ya Simba wakasema bado tunakuhitaji uweze kuendelea kuchukua nasi, unahitaji kiasi gani? Wakaweza kukaa sawa na mambo ya kwenda fresh kabisa. Hapo awali Chama alikuwa ameshahusishwa na kujiunga na klabu ya Young Africans, ambapo Yanga walionyesha nia thabiti, ilikuwa nia thabiti. Ikumbuka kuwa katika wachezaji ambao walikuwa wanahitaji klabu ya Yanga kutoka klabu ya Simba ilikuwa ni pamoja na Kibu Denis pamoja na Clatous Chama. Chama kwa upande wa Kibu Denis walifanikiwa klabu ya Simba kuweza kumuongezea mkataba. Kwa upande wa Chama walikuwa bado, lakini kwa sasa mambo yameweza kuisha na mambo yako sawa kabisa, sawa sawia, kila kitu kipo sawa. Chama ataongeza mkataba ili kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Simba. Kwa upande wa Simba wapo mbioni kabisa kuleta wachezaji wapya, ambapo pia baadhi ya wachezaji wanakwenda kuwaondosha kutengeneza kikosi kipya, na kama nilivyokujuza hapo awali, baadhi ya wachezaji ambao wanakwenda kuagwa ni pamoja na Saido Ntibazonkiza ambaye tayari kila kitu kimeshakuwa sawa kuhusiana na kuondoka, ambapo klabu mbalimbali ikiwemo APR nazo zinamhitaji. Pia katika upande wa pili ni mwingine Somba Onana ambaye anaondoka na klabu ambayo inamhitaji huduma yake ni pamoja na inayofahamika kama Sport ya kusini mwa Afrika kule ambayo inamhitaji. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya taarifa ambazo nitaka nikujuze kuhusiana na Chama kwamba anaendelea kukipiga ndani ya klabu ya Simba. Tukutane muda na saa mwingine, hata Jebison Paul naendelea kujuza mambo mengi. Asante.